Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa akiwa katika mwonekano mzuri kwelikweli kama kisekretari fulani hivi. Watu wanasema Zuchu bwana ni mzuri kwelikweli akiwa katika mwonekano fulani fulani. Watu wanamuona pia Zuchu ni wa kawaida akiwa katika mwonekano fulani fulani. Kwa hiyo sometimes kumbe nguo inabadilisha mwonekano wa mtu. Nguo na nini, kuvaa vile na nini. Okay, sawa. Sasa hapa bwana, kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa ya Zuchu akiwa katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Watu wanamfananisha kuwa Zuchu anafanana sana na Tanasha Donna Oketch. Wengine wanasema Zuchu kafanana sijui na nani nani, yani kila mmoja anaongea lake kuhusiana na huu mwonekano wa Zuchu kwamba bwana Zuchu alivyokakaa, mdomo wake anavyoweka weka ni kama vile Tanasha Donna Oketch, lakini wengine wanasema sijui ni nini, wengine wanasema sura mbovu, najua zile. Maoni ya watu ni mengi kweli kweli kuhusiana na video ambazo zimeweza kupostiwa hapa. Baada ya hizo video kwa zimepostiwa, yakaja akasema leo Zuchu jamani alijua kupendeza sana. Yakaja akasema ila tatizo sura yake mbovu, ila tatizo sura yake mbovu. Yakaja akasema kwani wewe unayo nzuri? Yakaja akasema kwamba roho inauma tu. Akasema kwamba kama za Wasomali vile. Huyu akaja akasema kwamba na anavyojaribu kuweka huo mdomo wake uwe kama wa Tanasha, akaweka emoji ya kucheka sana. Huyu akaja akasema na hata mimi nimeona hilo, lakini anashindwa, kila akijaribu kuweka uwe kama wa Tanasha Donna Oketch anashindwa. Wakenya bwana hawabaki nyuma kwenye masuala ya Watanzania. Tunafahamu kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch mpaka naye alikuja juu na nini kuhusiana na uimbaji wa Zuchu kwamba amemuiga Tanasha Donna Oketch, lakini pia staili za mavazi, muonekano ule, watu wakasema Zuchu anamuiga Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kujitafuta ni kazi jamani, yani mpaka ukasimama katika line yako mwenyewe ni kazi, ni kazi sana. Hata wasanii wengi tu tunaona wanaibuka na wanaanza kufananishwa na watu wengine. Harmonize mwenyewe kipindi anaanza muziki walimfananisha sana na Diamond Platnumz, lakini mpaka Harmonize kuja kujipata kukaa katika nafasi yake na watu kumuona yes, huyu ni Harmonize na hafanani na mtu mwingine, ni kazi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba yani hata mimi nimeona anajaribu sana kumuiga Tanasha Donna Oketch kuweka mdomo. Huyu akaja akasema roho za wanga zinawaugua tu. Huyu akaja akasema kwamba kazi wanayo, hamumuwezi kwa chochote kwa lolote, na ngoma za kwa ngoma, kwa kiki, kwa kutrendi, wakidanganywa kaachika, wanaacha kazi insta inasimama. Yani huyu ni kiboko yao. Unaona bwana kwamba eti Zuchu hawezekani kwa lolote, hata watu wakidanganywa kwamba ameachika basi insta inasimama kuanza kumzungumzia yeye. Haya, kwa saa kwamba kabali yao anawakaba kwelikweli, anawakaba haswa, kwa saa kwamba amekuwa kama mwanafunzi wa primary. Na kwa kimoja kucheka. Huyu akaja akasema kwamba anasema nimesemaje? Anasema huyu ndo kiboko yao, wale wenye roho mbaya, wenye roho chafu, wenye roho wenye wivu. Anasema kwamba Zuchu ni mmoja tu nchi hii. Sasa sijui mnatubishia nini? Anasema haiwezekani, hawezekani kwa kiki wala kwa mziki mzuri wala kwa kutrend, bila kusahau nyota yake ni kali mno. Anasema sababu Zuhura, nyota hiyo ya Zuhura mama kwamba amepewa na mama yake, nyota inang'ara na bado unaona bwana. So hapa anasema kwamba watu hawamwezi kwa nyota, kwa sababu hata hiyo nyota ambayo Zuhura anaitumia amepewa na mama yake. Mama yake tunafahamu ni mfalme katika muziki wa taarabu. Ni malikia huko katika muziki wa taarabu. Ni moja kati ya watu ambao wanatikisa kweli kweli. Walitikisa na bado hata sasa hivi jina lake lipo. Huyu akaja akasema marafiki watakuelewa. Huyu akaja akasema kwamba kama Fantana tu. Huyu akaja akasema Fantana toto linazaliwa Marekani anawakimbiza, kwamba Fantana toto limezaliwa Marekani lakini linawakimbiza Tanzania. Kwamba bwana Zuchu ni kama Fantana. Jamani. Kwa sababu kwamba she is a beautiful, a beautiful, a beautiful chocolate skin woman. Akaja akasema kwamba mpongezeni jamani, roho mbaya zitawanyonga. Mpongezeni jamani, mpongezeni kwamba kapendeza.
Akaja akasema kwamba kapendeza sana sana sana, sijui kwa nini anavaa yale manguo yake ya kukakaa uchi. Kwamba bwana Zuchu akivaa hivyo hizo nguo fulani hizo pamba pamba fulani hivi kama za ofisini, basi waga anapendeza kwelikweli. Anapendeza kwelikweli. Kwa sababu kwamba kapendeza mno, ukimposti Zuchu huwa anafurahi sana. Siwezi kukuwa ni follow, you are my best. So hawa ni mashabiki wa Zuchu hawa. Kwa sababu kwamba sana kapendeza tu, anasema wanga ndo wanaumia. Huyu akaja akasema kwamba anawahi assembly. Akaja akasema kwamba akichanganya na filter anapendeza kwelikweli. Akaja akasema pia kwamba kiukweli Zuchu mimi nampenda, anaonekana vizuri, muonekano mzuri, nampenda sana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba yani anasema kwamba kwanza kapendeza sana. Lakini pia Zuchu namkubali kwenye nyimbo zake, anaimba nyimbo mpaka mwenyewe anaona yes. Akaja akasema kwamba lakini tatu kavaa nguo za Diamond Platnumz. So watu wanasema eti hizi nguo ni za Diamond. Da jamani. Watu nimeona watu wengi sana wanaizungumzia tai kwamba bwana tai ni ya Diamond Platnumz, tai ni ya Diamond Platnumz, tai ni ya Diamond. Lakini mwenyewe Zuchu hajaongea lolote kwa sababu si ni vitu jamani vinauzwa. Tai nyekundu, shati jeupe, na maana ni Diamond tu pekee ndo analo. Suruali hiyo, na maana Diamond tu peke yake ndo anayo kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba hapa kapendeza kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba namkubali. Huyu akaja akasema jamani ndo avae kama mhudumu wa hotelini. Kwa sababu kwamba jamani kapendeza bwana, acheni wivu. Huyu akaja akasema kwamba haka nako hata kavae nini akapendezi. Du. Kwa sababu kwamba shati kama hilo ni shingapi jamani? Nimelipenda.